Hapa tufanye mazoezi. Wewe ni bouncer. Wewe ni bouncer. Bouncer. Twende. Twende. Ah, chini. Ndio, haya, piga, piga, piga. Piga, piga. Piga. Huyo kakimbia huyo. Sasa mdogo wangu nimeondoka. Kuna kazi huko tunaenda kufuatilia msikitini, kwa hiyo kimaliza inshallah nitarudi mapema. Kwa hiyo naomba ubaki hapa na dogo huyu, muangalie angalie, hata akitaka uji mpe. Tutaonana baadaye inshallah. Sawa brother, haina shida. Wewe ndo haina shida. Tutaonana inshallah. Fresh. Kaondoka safi sana. Kwa kaondoka. Kashasepa good. Safi sana. Sasa ndo muda wa kukobela. Hapo fresh. Hapa kumbe kuna mastojijo manini. Hapa nahisi hivi kuna mtu ananiona kweli? Hapa kuna nahisi hakuna mtu anayeniona leo. Sawa. Nasikia kama vile kumekuwa na ukimya. Salamu alaykum. Ndugu vipi? Che, mchana kweupe. Jamani shehe bana, tunakula. Nilikuwa nadhani kwamba umeiweka tu haina kazi.
Hapana, sio hivyo.
Sijajua bana kama unakuja. Hapa ndo nilikuwa niko naandaa vyombo nikaoshe bwana shehe wangu bwana. Sinifikirie baya bwana. Huu mwezi wa Ramadhani siwezi nikafanya makosa.
Kwa ina maana mwezi wa Ramadhani ndio mnaogopa tu kuliko Mwenyezi Mungu.
Sawa, hatuogopi mwezi wa Ramadhani lakini umenifikiria vibaya shehe wangu.
Usifanye hivyo bwana. Wewe unaitwa unafiki. Unafiki tena wa hali ya juu. Basi samahani shehe wangu, kama nitakuwa nimekosea shehe wangu, naomba unisamehe. Yaani sikujua yani. Nimejihisi kuwa na somo ndio maana nikasema kwa kuwa umetoka umeondoka basi na mimi ni labda ni hata hiyo ndizi hapa kidogo nipoze somo. Nisamehe sana shehe wangu, na iwe siri yako, usije ukamwambia mtu. Samahani kabisa shehe wangu, tafadhali. Tafadhali shehe wangu, nakuomba sana.
Usinipigie magoti. Weka hapo. Hamna shida. Weka hapo tulie.
Sawa kaka.
Mimi hakuna haja ya kuniomba msamaha.
Nakusikiliza kaka.
Labda cha muhimu wewe na mwenyewe na nafsi yako muombe Mungu wako msamaha, na chochote unachokifanya ujue kwamba nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Usifanye tu kwa ajili ya kuona binadamu anapita. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaofanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kutubu dhambi zetu za mwaka wote tunaoyafanya. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, usifanye jambo kwa kuogopa wanadamu. Wanadamu hawaogopi, anayepaswa kuogopwa ni Allah tabaraka wa taala.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mche Allah kadiri tulivyofundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyotuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun,
Sikuumbeni majini wa wanadamu wakai tu bure bure, ila tu kwa lengo moja la kuniabudu peke yangu. Alhamdulillah. Mwandaji sio mwingine ni mimi Hamisi Mashua.